Asanteni sana. Pia nichukue nafasi hii kumshukuru mgeni rasmi kwa kile alichokifanya, ni kitu ambacho sikutegemea. Mgeni rasmi, nashukuru sana kwa kuniunga mkono katika juhudi zangu za kuhakikisha kata ya Mabibo jumuiya ya wazazi inakuwa na wanachama wengi, na pia katika kuhakikisha kwamba jumuiya ya wazazi kata ya Mabibo wanachama wangu wanahudhuria kwenye mikutano. Hivyo ndio vigezo ambavyo nimevitumia. Nashukuru sana kwa kuniunga mkono. Baada ya zoezi hili fupi ambalo limechukua nafasi kubwa na limeleta hamasa, niwaombe pia viongozi wangu wengine wa Chama cha Mapinduzi katika kata yetu tuendelee na utaratibu kama huu pale inapompendeza Mungu. Tuwatie moyo viongozi wetu wa matawi waweze kufanya vizuri zaidi. CCM oye! Katibu wetu wa wilaya aweze kukaribisha ili uweze kuendelea na utaratibu ambao umekuja nao. Karibu sana katibu.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mabibo hoye! Ndugu jumuiya ya wazazi, ndio wakati mgumu sana. Kampendeza wakati ananikabidhi majukumu ya kuwa mlezi wa wazazi. Jambo la kwanza nilimuuliza swali, unajua naenda kuongoza wazee, sasa jukumu la kwanza ni lipi? Akaniambia wewe kadri unavyoweza kuongoza wa vijana ndio uongoze wana wazee. Kwa hiyo kuna wakati mwingine naweza nikawa kijana vijana, kwa wazee mnisamehe. CCM oye! Ndugu zangu, kwa majina naitwa Nehemia Philemon, ndiye kaimu katibu wa wazazi wilaya ya Ubungo. Ndugu yangu Kampendeza yuko likizo kwa muda, lakini tulitamani kuwa naye siku ya leo, lakini ametoka nje ya mkoa huu. Kwa hiyo kwa namna nyingine tunaweza tukaungana naye kwa wakati mwingine tena, lakini kwa nafasi hiyo, awali ya yote kabisa, nisiposema na mimi pia nitakuwa sijafanya vyema zaidi. Ndugu zangu, jumuiya ya wazazi ilianzishwa muda mrefu sana, ndio jumuiya ya kwanza kabisa katika jumuiya zote. Kipindi hicho jumuiya hii ya wazazi ilikuwa chini ya TAFU, lakini pia ilikuwa imo ni mojawapo ya jumuiya ambazo zinahusiana na masuala ya wafanyakazi, kupigania haki za wafanyakazi katika kipindi hicho cha nyuma kabisa kabla ya jumuiya nyingine. Kwa hiyo jumuiya yetu ya kwanza kuanzishwa ni jumuiya ya wazazi, na jumuiya ya wazazi ndio jumuiya iliyopambana kuhakikisha tunapata uhuru wa nchi yetu, na hivyo jumuiya ya wazazi ilikuwa harakati za uhuru zilianzia kwenye wafanyakazi, kwa hiyo kupelekea mpaka jumuiya hii ya wazazi kuhakikisha kwamba kumbe wanaweza kwenda fronti kwa ajili ya kutaka uhuru wa nchi yetu. Kwa hiyo kwa namna hiyo tunaamini kwamba jumuiya yetu iko mikono salama. Ndio maana ni jumuiya ambayo kwenye miradi, ina miradi mingi sana, imefungua mashule mengi sana, na hiyo ni mojawapo katika jumuiya hii. Ukiangalia mkoa hapa Dar es Salaam kuna jumuiya ya wazazi, mkoa wa Simiyu kule Busega kuna shule ya wazazi, ukienda Kagera na penyewe kuna shule ya wazazi, ukienda karibu mikoa mingi ya jumuiya hii ya wazazi ina shule. Hivyo basi ni jumuiya ambayo tunaitegemea sana kuliko jumuiya hizi zingine. Jumuiya ya UWT na vijana, kwa hasa ya vijana, yenyewe inahitaji malezi, inahitaji kufundishwa, inahitaji kuongozwa, inahitaji kuelekezwa. Lakini hao wote wanaosimamia ni jumuiya ya wazazi. Lakini pia UWT hivyo hivyo hawezi kufanya jambo bila kugusa kwenye wazazi, na wengine ni jumuiya ya UWT lakini wako kwenye wazazi. CCM oyee! Lakini pia kwa nafasi hiyo nami pia nipate kusema mambo yafuatayo. Ndugu mgeni rasmi, hii jumuiya ya wazazi ni jumuiya ambayo tunaitegemea sana, hasa kwanza kabisa niseme kwenye swala zima la kimapato. Jumuiya ya wazazi ni jumuiya ambayo tunaitegemea sana, kwanza kwenye kubuni na kuanzishaji wa miradi, na hivyo basi kutokana na hiyo tunatamani sana jumuiya hii ya wazazi iwe ni kielelezo katika swala zima la miradi. Hiyo ni jambo la msingi sana. Usione tu oh, jumuiya ya vijana, jumuiya ya UWT, hapana. Tunataka tuwaone wazazi wanainuka kwenye swala zima la kiuchumi, maana hakuna siasa bila uchumi. Huwezi ukavitenganisha hivi. CCM oyee! Siasa na uchumi ndio msingi wa taifa letu. Kama hakuna uchumi huwezi kufanya.
Na hivyo basi, jumuiya ya wazazi, jukumu lenu kubwa zaidi kwa sasa, tunaomba kama sisi jumuiya ya wazazi, sisi ndio makatibu wa wazazi, tunaomba sana mtusaidie kuhakikisha kwamba kila tawi angalau kuwa na vyanzo vya mapato. Hiyo inaweza ikatupelekea kwamba jumuiya yetu inasonga mbele kuliko kuendelea kuwa tegemezi kila wakati, kila muda, kupiga mizinga na mambo mengine. Tukiwa na miradi yetu tutafanya. CCM oye! Uchungu wa mwana. Tukiwa na miradi yetu sisi wazazi tutahakikisha kwamba tunasonga mbele. Sisi kama wilaya, jumuiya wetu ya wazazi, sisi tumepambana kati ya wazazi wetu, tunaanza harakati za kupata uchumi. Tumeanzisha pale jengo letu, tunajenga na sasa hivi tunaendelea, tunaamini kabisa na mabati tunayapata kushukuru sana mgeni rasmi. Ulitusaidia mabati, tunashukuru sana. Kwa hiyo jumuiya ya wazazi sisi pale tunaenda kuweka yamkini tukapata pale duka kwa ajili ya kuanzisha miradi. Na sisi pia hiyo isiishie tu kwa wilaya peke yake, isiishie kwa mkoa peke yake. Tunatamani kwenye ngazi ya kata wawe na mradi, kwenye ngazi ya tawi wawe na mradi. Makofi kwa CCM. Ndugu zangu, lakini pia naomba nizungumze, nikizungumza sana takuibia mgeni rasmi. Ndugu mgeni rasmi, kampendeza, ndugu yangu kampendeza, ameniambia mambo mawili nizungumze. Jambo la kwanza kabisa, amenituma salamu zake mambo mzuri. Lakini jambo la pili, amenisisitizia kwenye swala la vikao na ziara. Haya mambo mawili aliyoniambia, jambo la kwanza kabisa, anatamani kuiona jumuiya ya wazazi. Unajua huko nyuma watu wengi walikuwa wanadharau jumuiya ya wazazi, lakini kwa sasa hivi ndio jumuiya inayokuja kasi kuliko jumuiya nyingine zote. Wazazi oye! Wazazi oye! Ni jumuiya inayokuja kasi. Zamani tulikuwa tunaziona ligi kwa vijana, lakini leo hii tunapiga ligi mpaka kwa wazazi. Kwa hiyo tunaamini sisi wazazi tunaendelea vizuri zaidi. CCM oye! Ligi imeanzishwa na hivyo jumuiya wa sisi kama jumuiya ya wazazi tumehakikisha kwamba tunatekeleza na kufanya maagizo yale yote, na hivyo chini ya mwenyekiti wetu Sabaya amehakikisha kwamba lazima kila kata kuleta timu ambayo itashindana na kupata timu ya mkoa. Hivyo ni mojawapo ya kazi kubwa ambazo tumezifanya wilaya ya Ubungo, jumuiya ya wazazi wilaya ya Ubungo pamoja na kata, kwa ushirikiano wenu na sisi pia wa wilaya kwa ajili ya kufanya haya. Ndio maana zile ligi zilifanyika. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu mgeni rasmi, naomba nikukaribishe uzungumze na hadhara hii, baraza la umoja la jumuiya ya wazazi kata yetu ya Mabibo, na pia na wajumbe wa halmashauri kuu, lakini pia na mwenyekiti wetu wa chipukizi. Angalau hao wazee wangu wanatamani wakusikilize, na unajua wana kiu ya kutaka kukusikia, wana kiu wanataka. Lakini baada ya kumaliza hapa, na waona wanaangalia watu kwenye buffet. Kwa hiyo ndugu mgeni rasmi, naomba nikukaribishe uzungumze na hadhara hii. Karibu sana.
CCM oye! Kwa sababu tumeambiwa kuna kitu cha kufinya pale, inabidi niwe makini sana ili nisije nikakuta naongea peke yangu hapa, kumbe akili ziko kwenye sahani kule. CCM oye! Uchungu wa mwana. Kwanza naomba nitambue uwepo wa viongozi, mwenyekiti wa jumuiya, katibu wangu, bosi wangu na wengine wote, itifaki imezingatiwa. Mimi naitwa John Maemele, kama ambavyo nilizungumzwa hapo mwanzo. Naomba nisaishe kidogo nisije nikafukuzwa kazi na mwenyekiti wangu. Mimi ni mjumbe wa kamati ya fedha na uchumi, uongozi na mipango, na mwenyekiti wangu Dr. Yamungu. Mimi ni mjumbe kwenye kamati, na nitumie fursa hii kushukuru sana wajumbe wa baraza la wilaya kwa kutupitisha, na mimi nilikuwa mmoja wao ambao tulipewa heshima ya kutumika na chama na jumuiya katika nafasi hiyo. Najua watu wako wengi, ningeweza kuwapa nafasi mzungu, ningeweza kuwapa nafasi Watu wengine, lakini mkaona na mimi niwe sehemu. Kwa hiyo nitumie fursa hii pia kuwashukuru wajumbe wa baraza kwa kunipa fursa. Lakini namshukuru sana Mungu, sio kwa kipaumbele, nilipaswa nianze kusema kwamba namshukuru Mungu kwa ajili ya fursa ambayo tumepata ya wote kuwa hai hapa. Tunapokuwa tunaishi namna hii, sio rahisi sana kujua umuhimu na thamani ya afya tulizonazo. Mimi ni daktari wa binadamu, kwa hiyo inawezekana pengine hujawahi kuona watu wanaoumwa. Mimi ni watu ambao tunaishi nao kila siku, na tukiona tunaruka namna hii tunacheza, tuna sababu ya kusema Mungu asante. Kuna watu wanapitia vigumu sana. CCM oye! Basi nawashukuru Mungu sana kwa ajili ya fursa ambayo ametupa ya kuendelea kuwa hai, lakini pia nishukuru viongozi wangu wa chama na jumuiya wilaya ambao wameruhusu mimi kuja kama ambavyo mwenyekiti alisema, na nimepokea mwaliko huu kwa moyo wa shukrani sana. Nawiwa hasa pale nilipoambiwa kwamba watu mahiri kama nyinyi mnasubiri kumsikiliza mtu kama mimi, nikasema sasa leo nimepatikana. Ningekuwa na mlango wa kutokea ungenikuta nimechocholea huko, lakini ni heshima kubwa kama ambavyo nimesema kwamba mmenipa nafasi ya kuwa sehemu ya baraza hili na kwamba tuko pamoja leo katika haya yanayoendelea, na niwapongeze tena yale matawi ambayo wamefanya vizuri. Naam. Sawa, kwa mimi naitwa John Kaemele, ni daktari kama nilivyosema, ukiachilia habari za kutibu watu, lakini mimi pia nimefanya habari za biashara, nimesoma na nimefanya kazi na nafanya kazi kwenye mashirika ya kimataifa kwa muda mrefu katika kusaidia jamii na miradi mbalimbali tunafanya, lakini pia ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi tangu mwaka 98. Kwa hiyo ni mwanachama wa siku nyingi na jumuiya ya wazazi nafikiri nilijiunga mwaka 2010, 11 hivi. Kwa hiyo niko ndani ya chama na nguo hii kwangu mimi ni ya thamani sana, naivaa katika matukio muhimu, lakini naona nywele zangu leo mmependeza zaidi. Hii siri ya Mabibo natakiwa niijue vizuri. Mwenyekiti, naona jamaa anatishia amani, eh? Kwa hiyo msijali, najua mnaona haya mambo. Lakini tumefanya kazi nyingi na Chama cha Mapinduzi, sio tu mkoa wa Dar es Salaam. Jana tu tulikuwa tunajenga nyumba ya mtumishi katibu wa jumuiya ya wazazi Lindi. Jana tulikuwa na harambee, utasema jana ndio hivyo, dunia iko kidijitali, eh? Kwa hiyo jana tumejenga nyumba ya mtumishi kule Lindi na tunaendelea vizuri. Kwa hiyo tunafanya kazi ya kujenga chama hapa Dar es Salaam, huko kwetu tulikokuwa miezi kadhaa iliyopita UWT, ameondoka mama UWT. Kule Njombe tuliunguliwa na vibanda vya biashara na tulishiriki katika kujenga, kuvirudisha kwenye hali yake. Kwa hiyo ndio maisha yanavyoendelea hivi, kwamba tukikaa tu kwa sababu nimejifungia Dar es Salaam itakuwa sio sawa. Nakumbuka nyumbani, nakumbuka na kwingine na kwingine, na kazi inaendelea. CCM oye! Sawa. Kwa hiyo nasikia furaha sana kuja hapa kwa watu mahiri kama nyinyi, siku tulivu kama hii ya leo, Jumapili iliyotulia na upepo na usikia unapita na kupokeza. Kwa kweli inatia furaha. Siku moja mtu mmoja akaniambia, siku moja ukiamka ukakuta uko mwenyewe tu, yaani simu haiti, ukizunguka barabarani hakuna mtu, unaweza ukawa chizi, yaani kama umejikuta uko mwenyewe tu huku duniani. Thamani ya ushirika wa watu naiona wanapokuwa hawapo. Kwa mimi nafurahi kujumuika na nyinyi kwa sababu kwanza nimepata fursa hata ya kuongea. Naona nimemsikia katibu pale mahiri kabisa akitambulisha na kuongea. Na mimi najifunza vitu vingi kutoka kwenu kwa jinsi ambavyo dokta pale anazungumza na chipukizi. I say uko vizuri. Alafu mimi ile biliani lazima na mimi nichangie. I say nitachukua 50,000 kwangu ya kuongezea biliani. Naleta salamu Kutoka kwa mwenyekiti wangu. Kama nilivyosema, mimi ni mjumbe wa kamati ya uchumi Jumuiya ya Wazazi wilaya, na mwenyekiti wangu nilimwaga kwa sababu mimi najipenda bwana. Nikaambia mwenyekiti, mimi nimealikwa na aliyenipa mwaliko nimekuja naye. Kwa hiyo bwana, usalama wangu upo? Akasema upo. Basi nikamwambia sasa watu nikamwambia nini? Akasema waambie kwamba habari ya uchumi na siasa ndio ajenda ya mjini, kwamba hatuwezi kutenganisha siasa na uchumi na lazima miradi isimamiwe na ifanye kazi ili tuweze kujitegemea. Kwa hiyo na mimi naleta salamu za mwenyekiti wangu kwamba anawapongeza kwa miradi ambayo inaendelea, lakini pia anasisitiza kwamba miradi hii lazima ikue, istawi na tuweze kujitegemea. Tuisimamie vizuri iweze kuzalisha yale ambayo tunayategemea. Na mimi naomba nitembelee kwenye ajenda hiyo hiyo ya uchumi na siasa, sababu ndio kamati ambayo nafanya kazi. Na nasema hivi nikianzia pale ambapo mwenyekiti wa kata wa jumuiya amefanya kwa kuwapongeza matawi ya Azimio na Mzambarauni, kwa sababu uchumi ni namba, uchumi ni namba. Na ukiona Azam anauza maandazi na chapati, unaweza ukasema mzee amekosa biashara za kufanya, anauza ice cream kwa sababu ni 500 500, unajua. Lakini angalia ni watu wangapi wanakula ice cream Dar es Salaam kwa siku. Nazungumza habari ya uchumi na namba, kwa sababu tukitaka tutoke na kufanikiwa sisi kama chama, kama jumuiya, iwe ni vijana, iwe ni wazazi, iwe JWT, ukiachia kwamba tuna fursa ya kuongeza wanachama ili tuendelee kushika dola, lakini moja ya vitu muhimu sana katika kuondoka katika umaskini ni namba. Kuna mtu jana nilikuwa naongea naye nikamuuliza, wewe una watu wangapi kwenye jumuiya yako? Akaniambia tuko 40,000. Nikamwambia sasa, unajua jumuiya yenye wanachama 40,000 kila mmoja akitoa shilingi 10,000 10,000, unajua ni shilingi ngapi? Tukapiga hesabu pale, ni milioni 400. Milioni ngapi? CCM oye! Kwa elfu ngapi? 10,000. Hata mkijipa mseme miezi mitatu mnaikusanya, lakini milioni 400 hii hapa. Mna ustawi wetu wenyewe. Watu wote waliotengeneza vyama walijua kwamba nguvu ya mafanikio ni umoja. Mimi leo nikitaka nikusanye mtaji wa milioni 400, nitauza hadi soksi, nitakata na kucha, nitapeleka kwa Kalumanzira ili zikazae na hazitafika. Lakini kwa sisi kujiunga pamoja na kuwa na ushirika, tuna uwezo wa kutengeneza mtaji ambao mtu mmoja mmoja hawezi. Kwa hiyo mimi niwapongeze kwa juhudi ya kuongeza wanachama, kwa sababu najua chama chochote makusudi yake ni kushika dola, lakini tukitaka tutoke kwenye hali tulizonazo za mlo mmoja kwa siku, ada ya shule shida, tunahangaika huku na huku, ni swala la sisi kukubali kwamba tunahitaji kuwa na ushirika wa kweli, umoja wa kweli, chama cha kweli. Sio tunakutana alafu huyu kamsema huyu, huyu kazungumza huyu. Hamna mahali mafanikio yanatokea kwa mtindo huo. Kwa mimi niwaombe na niwasisitize kwamba juhudi yetu ya kuongeza idadi ya wanachama iende na mtazamo huu kwamba tunaongeza idadi ya wanachama, lakini tukiwa pia na fikra ya kiuchumi ndani yake. Kwa sababu kama hapa sasa hivi nilikuwa namuuliza mwenyekiti, jumuiya ya wazazi kata hii ya Mabibo tuna wanachama 2800 amezungumza. Basi twende kwa hesabu yetu ile ile ya 10,000 10,000, hizo ni milioni 28. Sasa ndugu yangu, milioni 28, akaunti yako ina shilingi ngapi ndugu yangu? Lakini mimi nikuhakikishie, utakapoitisha mchango wa 10,000 10,000, kuna watu wataanza kusema atakula hela yetu huyu. Yaani maneno yatakayozunguka hapo sasa kwenye hiyo 10,000 hiyo, nakwambia utatamani uhame na hiki chama. Na hapo ndipo tunapofeli.
Lazima watu waaminiwe, si tuliwapigia kura. Akishakuwa mtu kiongozi lazima aaminiwe ili aweze kushare maono yake na sisi tunaoongoza tuweze kufuata. Hatuwezi wote kuwa kwenye kiti cha dereva. Tumewapa wenzetu fursa ili watuongoze. Hiyo haimaanishi kwamba tusihoji pale ambapo tunatakiwa kuhoji, lakini ina maana pia kama tunataka kufanikiwa lazima sisi wote tuzungumze lugha moja, sio tu kwenye boksi la kura, lakini kwenye mifuko yetu, kwa sababu mwisho wa siku nyumbani kuna viashiria, zile indicator za nyumbani, milo mingapi, mboga ngapi? Mwingine anapiga mboga saba, mwingine ugali chumvi. Kwa karne hii na maisha ya Dar es Salaam, sioni sababu ya mwanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa jumuiya yoyote kuwa na shida hizi ninazozungumza, kwa sababu kwa umoja wetu na kwa wingi wetu tuna uwezo wa kufanya vitu ambavyo mtu mmoja mmoja hawezi kuvifanya. CCM oyee! Nazungumza habari ya siasa na uchumi, kwamba tusiishie tu kukutanika kama hivi alafu tukapoteza fursa muhimu ya kuona kwamba tuna nafasi ya kubadili maisha yetu. Kwa hiyo niwasihi sana viongozi, najua wana maono mengi na nimeambiwa hapa kuna biashara, miradi ambayo inaendelea, lakini najua haijafika bado pale ambapo mlikuwa mnataka kufikisha. Lakini jambo lolote lina mwanzo. Uzuri ni kwamba tumeanza, na kitu ambacho kimeanza ni tofauti kabisa na hadithi ambazo ukizungumza, mimi nataka kufanya hivi. Unajua kuna watu mipango mingi bwana, tunataka kufanya hivi, tunataka kufanya hivi, lakini hamna kitu kinaanza. Mimi niwapongeze kwamba mmeanza, niwapongeze sana kwamba mmeanza, na najua kata nyingine pia zina miradi, lakini kwa kata hii na yale maturubai mnayozungumza na vile vitu mnavyozungumza, najua safari hii imefanya nini, imeanza. Na kwa Mabibo specifically nikizungumzia mahususi, mimi naona fursa nyingi za kufanya maisha yetu yakawa tofauti sana. Mimi sioni sababu kwa nini mwenyekiti, yaani hata kama kata nyingine zote wamechoka mbaya, yaani wanaweza watu wakaamua wakawa wanataka kuhamia sasa Mabibo kwa sababu ya utajiri wa chama na jumuiya zake kwenye kata hii. Swala la mafanikio ni mipango, asikudanganye mtu. Yaani kwamba eti utafanikiwa umeamka asubuhi alafu ghafla umekutana na gunia la hela hapo nje, utanionyesha huko mahali na mimi nikalale ili niamke nikute gunia la hela nje. Hakuna. Watu wote unaoona wamefanikiwa ni kwa sababu waliweka. Lakini mipango peke yake haitoshi, lazima uwe na uvumilivu sana kwenye kufanikiwa. Watu wengi wanakata tamaa mapema, wanaanza kitu kidogo cha mimi nafanya biashara pamoja na hizi pamoja nilizozipiga, kama natibu watu, nafanya kazi kwenye mashirika ya kimataifa na vitu vingine, lakini nafanya biashara na nafanya biashara. Mwenyekiti ni mwenyekiti pale wa mtaa. Mimi bwana nazoa takataka bwana. Nazoa takataka, kampuni inaitwa Viwanda. Lakini asikwambie mtu, utaona magari yale yanazunguka na vitu vingine, siri yake naijua mimi, maumivu. Ukiwa na roho ndogo unaacha, kwa sababu utaenda kwa Lawi kule anakwambia malipo bado, sijui vitu gani imekaaje, lakini anakudai uingize gari mtaani. Sasa utaacha vitu vingapi? Nachojaribu kusema hapa ni kwamba tutakapokuwa tunazungumza habari ya miradi na uchumi, tusifikiri kwamba ni sawa na kuchukua maji na kuyateremsha kwenye hivi. Kutakuwa na mapito na ni lazima tujiandae kisaikolojia. Tusianze kusema oh, mwenyekiti anakula hela zetu, mbona mradi haufanikiwi? Biashara sio rahisi kama unavyofikiri. Inahitaji tuwe na uvumilivu tunapoanzisha vitu ili viweze kukua na kufika mahali ambapo tunaona tija. Lazima sisi tuwe wamoja, tukubali kuvumilia mapito ya mambo ya kiuchumi ili tuweze kula matunda yanayotokana na hiyo. Na nilikuwa nazungumza habari ya fursa ninayoiona hapa. Tuna soko kubwa hapa ambalo nchi nzima inaleta vitu hapa, na mimi naona sisi kama Chama na jumuiya zake tuna fursa kupitia hili soko kama moja ya vitu ambavyo vinaleta uchumi mkubwa sana kwenye jiji la Dar es Salaam, lakini jimbo la Ubungo pia. Sijajua nyinyi mmewaza nini, lakini yani kwa mfano tu tungeamua kuwa na biashara ya viazi. Natoa mfano, sio lazima iwe hivi. Jamani, viazi vinashuka hapo au ndizi hazishuki hapo? Zinapotoka mzijui kule Mbeya zinapotoka hamna jumuiya ya wazazi. Mara ngapi tumewahi hata kujaribu kupiga simu tukaongea na wenzetu wa jumuiya ya wazazi walioko Mbeya, tuseme hebu jamani, badala ya sisi kusubiri kununua ndizi kwa dalali, tunachukua mzigo moja kwa moja kutoka shambani. Kwa sababu ukienda Tukuyu, mimi nimezunguka nchi nzima, hamna mkoa ambao sijawahi kwenda. Nilibakisha Lindi na Mtwara nimemaliza mwaka jana kwa sababu ya kazi ninazofanya. Unanunua mkungu shilingi 500 na wamama wanakubembeleza ukipita kule Mwakaleli, wanakubembeleza ununue mkungu wa ndizi. Wewe nenda hapo sasa hivi uliza mkungu wa ndizi ni shilingi ngapi? Kwa nini sisi tusiwe sehemu na tunaishi Mabibo? Kwanza ya kuwawezesha wenzetu walioko kule, kwa sababu chama ni hiki hiki. Wanachama walioko kule wa chama na jumuiya wanalia kiuchumi kama tunavyolia sisi, lakini tungeweza kutengeneza network, si ndio? Tukatengeneza muunganiko na ushirika kwamba sisi ndio soko lenu hapa mjini, nyinyi zalisheni, habari ya kuuza sisi tunashughulikia. Sasa naweza nikazungumza nikasema jamaa analeta mawazo ya mwezini huko kusadikika, lakini watu wote unaona wamefanikiwa ni kwa sababu waliwaza ambacho wewe hujawaza. Wangewaza kama wao wangekuwa kama wewe. Ukiona mtu hayuko sawa na wewe ni kwa sababu anawaza tofauti na unavyowaza wewe. Wala hakuna sayansi ya ajabu hapo. Tuko hivi tulivyo kwa sababu tunalingana na tunachowaza. Sasa hilo sio jambo baya, kwa sababu pia ukienda sehemu nyingine na wenyewe wana hali mbaya zaidi, si ndio? Nazungumza habari ya Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake kwamba sisi tuna fursa. Kwanza ni chama tawala, tumeshika dola. Kesho tukienda hata tukitaka kibali cha kufanya biashara pale tunakipata. Ni uongo kweli? Siku tusipokuwa madarakani, hiyo ni habari nyingine. Sasa kwa nini tusitumie fursa tulizonazo? Serikali ya kwetu, masoko ya kwetu, si ndio? Tuna nafasi ya kuwa na uchumi mzuri sana. Nilikuwa nazungumza habari, itafika mahali kila mtu atataka kuwa mwenyekiti wa jumuiya kata ya Mabibo. Kwa nini? Kwa sababu wewe utakuwa na gari. Unaona bwana? Mwenyekiti mwenyewe wa wilaya, nami katibu wa wilaya kule atakuwa anasikilizia tu, kampendeza, anashangaa kwamba wewe huku unaendesha V8. Sasa kama unaweza ukaleta ndizi kwa ukanunua kwa 500 ukauza kwa 20,000, kwa nini usiwe na V8? Na kila tawi likahusika kwenye distribution ya hizo ndizi nazungumzia. Kuna vibanda vya chips kila mahali. Kwa nini usichukue viazi Njombe kule kwenye jumuiya ya wazazi, mka organize wakalima mkaleta, wewe ukauza kwa wote huku mtaani, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa kwako. Unashindaje kufanya biashara? Sasa hivi ni vitu ambavyo tunapoenda kwenye uchaguzi mwakani na mwaka unaofuata lazima tuwe na nguvu ya kiuchumi. Tunafanyaje kampeni? Na mama amefungua dirisha. Simenelewa, kila mtu yuko na uwanja wa kucheza. Si mnaona wanazunguka na helikopta za kutoka Ujerumani. Sasa sisi tutakuwa tunakaa tunalilia nani atupe hela ya kuzungukia kufanya kampeni? Lazima tujiandae. Na jinsi ambavyo tunawaingiza watu kwenye chama ndivyo ambavyo tunaongeza pia mtaji wa kura, kwa sababu pia mtu anaona thamani ya yeye kuwa ndani ya chama. Kwa mimi niwasihi, najua juhudi zinaendelea za kufanya miradi lakini na kuleta wanachama. Tufanye juhudi, na mimi niko tayari kwa sababu tuko kwenye kamati ya fedha, uchumi, mipango. Nyinyi leteni mawazo, tushauriane.
Najua kutakuwa mahali fulani labda kutahitajika kamtaji, sijui kakufanyaje. Tukae tuone tunafanyaje, kwa sababu hatuwezi kukaa tunalia tu, tunalia tu, tunalia tu, itatusaidia nini? CCM oye! Nasema mkono mtupu ya ulambi. Nikasema sasa hapa naingiaje Mabibo? Hodi Mabibo, hodi. Sasa unapokaribishwa halafu wanasema mgeni njoo wenyeji apone. Sasa nafanyaje hapa? Basi nikafanya utaratibu, nikaja na viti ili na mimi nisiwe napiga porojo. Nimekuja na viti pale ili angalau namba ikamilike fulani hivi, kwa sababu ilikuwa 160, nimeleta viti 40. Nashukuru sana. Huo wimbo umenikumbusha kwa sababu hiyo ndio nyimbo ya kwetu. Nasema usemi hivi. 50. Tuweke kabisa zionekane kijani. Na Upogoroni pia 50.